Na mimi nawaambia,
Na Rafat Haji ni makamu wa rais amesema kwamba ukimya nao ni jibu.
unajua ndani yao kuna mtu mmoja ambaye ni mheshimiwa mstaafu. Mheshimiwa alisema ukizoea kula vya wenzako na vyako lazima nande. Yaani ukitaka kula vya wenzako sana vyako vikiliwa usikasirike.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Yeye ameogopa kitu kimoja tu, ameogopa mbuzi. Mbuzi shida yao ni mbuzi.
Wewe uogopi mbuzi?
Na wale sio mbuzi, ni Yanga shabwege tu ile.
Kwani ni mahali pake pale? Ni mahali pake?
Ni neno. Yaani ni shida Yanga tumewagundua kwamba udhaifu wao ni mbuzi. Simadhuri Simba tulichukua redio tukaingiza sauti ya sauti ya mbuzi tukatia kwenye global. Tulifika pale tuka play. Me me. Pressure tayari. Kwa kiuhalisia Yanga hawana mashiko. Ni waeleze. Haji Manara aache kumtukana Wallace Karia. Wallace Karia anakosa neno kama hajui, na ndio maana hata mtu wake Haji Manara alipomuuliza ile swali aliongea nini? Waigizaji wanajua maana ile neno. Waigizaji wana uelezi mkubwa mno. Kwa hiyo Haji Manara akiongea vitu vingine asiwaingizie sanaa ya uigizaji. Abaki katika mchezo wake.
Amewatukana, amewadhalilisha waigizaji.
Yaani kiuhalisia kwa alivyoongea yeye, ina maana yeye ametafsiri kwamba alivyosema aende wakacheze sinema, maana yake sinema ni dangulo. Kwa tafsiri yake yeye, ndio maana amewaka. Lakini mashabiki wa Yanga wengi kuwauliza hapa nini maana ya sinema? Watuambie kwenye comment.
Mchezo wa kuigiza.
Kwenye comment naomba kabisa watuambie kwamba nini maana neno sinema, nini maana yake, ili baadaye watupe tafsiri sahihi, wasije tu wanafuata mikumbo au ule ni mchezo wa kwa msafara mamba na kenge wamo, wasipate mikumbo mashabiki wa Yanga. Hiyo dabi ipo. Haji Manara atapiga makelele wewe, mwisho siku lake litapasuka. Lakini viongozi wa Yanga hautamsikia Ali kama akiongea, hautamsikia engineer ataongea wala GSM. Na kama kufukuzwa, kama kujiuzulu, anatakiwa aanze kujiuzulu GSM, ajiuzulu engineer na ajiuzulu Ali Kamwe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hawako sahihi?
Hako sahihi ndio. Wallace Karia amesema, na ni kweli wako sahihi, kwa sababu wao kila siku wanakiuka kanuni zao, kanuni wakiuka kanuni zao. Wameingia uwanjani wapita mlango wa nyuma. Anategemea nini? Kanuni ndio ipi? Sasa lakini sasa okay, huo muda ambao umeenda muda sahihi. Kwa kila kitu kwao ni sio sahihi. Kwa ina maana Yanga, na ndio maana Wallace Karia mnielewa akasema waache kucheza mchezo maigizo, waende wakaigize.